Msaada wa vifaa muhimu ambavyo vitawasaidia katika shughuli zao za kila siku. Akizungumza katika kijiji hicho, Meja mstaafu Danson Madoka wa shirika la NFDK alihimiza juhudi za pamoja katika kuwasaidia walemavu, huku akiirai Wizara ya Afya kufanya utafiti dhidi ya ongezeko la watu wanaozaliwa na kupata ulemavu eneo hilo la Magarini.
Katika kijiji cha Mpirani Magarini, kaunti ya Kilifi, ambapo ni nyumbani kwa takriban wakazi 2000, watu wanaoishi na ulemavu katika kijiji hicho sasa wamepokea msaada wa viti vyenye magurudumu na vifaa vingine.
Alafu
Meja mstaafu Danson Madoka, mjumbe wa shirika la kitaifa la watu wenye ulemavu nchini Kenya, alieleza kusikitishwa kwake na ukosefu wa dharura kutoka kwa Wizara ya Afya katika kuchunguza chanzo cha msingi cha hali ya ulemavu katika kijiji hicho ambayo ni ya kutia wasiwasi.
Ona kijiji kama hiki na wale walemavu wengi, na serikali haijamaliza kufanya uchunguzi chanzo cha huo ulemavu ni nini.
Wasiwasi wa Madoka uliungwa na mkono na Bi Caroline Chilago ambaye kwanza alileta tahadhari kuhusu suala hili miaka 3 iliyopita, licha ya juhudi za awali za Wizara ya Afya ikiwa ni pamoja na ukusanyaji wa sampuli na madaktari kudaiwa kutoka taasisi ya utafiti wa tiba ya Kenya KEMRI. Ripoti iliyoahidiwa haijakiacha wakazi katika hali ya kutokuwa na uhakika na huzuni.
Ningependa kuhimiza Wizara ya Afya, chanzo cha ulemavu katika kijiji hiki bado hakijajulikana. Wizara ya Afya iliweza kutuma madaktari mwaka jana wakachukua sampuli kuweza kupeleka kwa utafiti wa matibabu, lakini mpaka leo ile ripoti bado haijaweza kutolewa wazi kuonyesha haswa chanzo cha huu ulemavu katika kijiji hiki nini. Na wasiwasi wetu ni kuwa hii ni hali endelevu, ni hali ambayo bado inaendelea, na hatutaki tena baada ya mwaka mmoja twende tena tubishe hodi katika National Fund for Persons with for the Disabled of Kenya, tuambie basi kule idadi imeongezeka kuanzia 700 mpaka 2000 ama hata zaidi.
Hata hivyo, shirika la NFDK lilijitokeza kwa mchango wa vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 1.